Daniel Kariuki, thank you very much for that. Moving on now, in a bid to heal Kenya's struggling economy, politicians across the country have been beseeched to resolve their dispute without raising political temperatures. In reference to the ongoing tussle between Kenya Kwanza government and opposition leadership over high cost of living, electoral reforms, and among other issues, Dr. Moses Mwangi, a seasoned healthcare personnel come politician, insisted that any form of dialogue can happen without putting the country on fire. Mwangi noted with concern that Kenyans at the lowest cadre have been subjected to torture and collapse of their small income-generating activities, leaving them as mere beggars.
Ongoza mioyo ya viongozi wa nchi yetu ya Kenya ili wakaweza kufanya.
Ili kwa pamoja tuendelee kumshikilia mheshimiwa na juu anatupenda na
Hii mambo ya siasa kutoka asubuhi mpaka jioni, kuna wale wa upinzani siasa, serikali siasa. Hiyo vita tunaomba sisi tukiwa Wakenya watulie, watulize ball ili mambo ya siasa iwekwe kando. Na kwa hivyo ile kamati walisema wataunda kutoka Azimio na kutoka serikali, tunaomba iundwe mara moja na watu waanze kuzungumza, tutatue shida ya Kenya tukiwa Wakenya sisi zote. Kwa nini tuanze project mpya na tuko na shida ya pesa na tuko na madeni? Si kwanza ni tuache ma project ili kwanza tuangalie ya kwamba kila mfanyikazi wa serikali analipwa mshahara, tuangalie ya kwamba hiyo madeni inalipwa. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie priorities ile ambayo inaweza kusaidia wananchi wetu.
Now, religious leaders have continued to ask politicians to tone down the war of words and work for Kenyans. Led by Bishop Josephat of Sauti Mashinani, has said that it is important to have peace talks because the effects of the protest are far-reaching. Kajiado County is one of the counties that has experienced severe drought, and the residents have been asked to plant trees during this rainy season. Nkaroni Location Chief Joseph Lesio has said that tree planting is a government project that can mitigate a drought.